Ni mzazi na mme nyumbani, lakini mwanafunzi shuleni. Richard Njenga mwenye umri wa miaka 40 anajivunia na kusherehekea baada ya kukamilisha masomo yake ya darasa la 8. Richard alirejea shuleni mwaka huu baada ya kuacha masomo mwaka wa 1997.
Drop shule ndio tusomeshe watoto wetu. And then after my mama kapass. So nikawa mi ndio breadwinner, I'm the father na mi ndio baba. So nikawasomesha. After that wamekuwa wakubwa, wameenda kazi.
Richard ni mzazi wa watoto 7, 6 wa kiume. Hatua yake ya kurejea shuleni haikupokewa vyema na familia.
My first born saizi ndio anafanya form 4, ndio hata anamaliza leo. But nilijipata tukiongea hatukusikizana. 'Cause yeye anafanya 4 na mi narudi 8. Tukawa hatusikizani. But mtu ako na life yake. Saizi akimaliza form 4 sitafuata maisha yake. Ikiwa kuna kwenye atataka kuoa ama kazi yenye atafanya, siwezi mlazimisha yenye mi nataka. So na yeye hawezi nilazimisha. Mi kama mzazi niliamua yeye afanye 4 na mi nifanye.
Sikuwa nafikiria ati anaweza kuwa serious ati atarudi shule. But venye sasa alikuja na hiyo risiti akanionyesha ashalipa hadi hiyo nini sasa ni this year mwanzo, na sasa ndo nikajua ni serious.
Ndoto ya Richard pia ilifanyiwa kejeli katika kijiji chake, kwani hawakutarajia angechukua hatua hiyo katika utu uzima.
Mwarimũ ũcio nĩ mwega ahete nginya maya. Mwarimũ ũcio nĩ mwega ahete nginya maya.
Kuna chama tulikuwa watu walidrop venye walisikia yeye ndo chairman na hakumaliza shule, watu wengi sana waliacha hiyo chama na tulibaki sijui watu kadhaa wenye sasa hawakuwa na issue ati huu chairman wetu hajamaliza shule.
Nancy Njenga amekuwa nguzo kubwa katika mafanikio ya mmewe.
Tulikuwa tuna revise sana hadi tulikuwa tunanunua hizi mitihani za revision, tuna revise kwa nyumba. Yeye ni mwanafunzi na mimi saa hiyo mimi ndo teacher sasa. Anaandika na mimi na mark.
Mzee huyu ambaye amekuwa akiendesha biashara ndogo ndogo anasema haijakuwa rahisi kuendeleza masomo na wakati huo huo kuikimu familia yake.
Sometimes inakuwa challenge cause familia inakutegemea. Kuna school fees, kuna shelter, kuna nini, kuna bills. So hauwezi waambia sitafanya cause nasoma. Kulikuwa na heshima, but mi nilikuwa na focus kufanya like a student. So kama ni time ikifika ya kuingia darasa, si kugoja nje, nilikuwa naingia. Kama ni time ikifika ya kuenda choo, hakuna kuamuka. You have to ask for permission. Kwa hivyo singeamuka. Kwa hivyo kama ni exam tumewekewa, huwezi guza before uambiwe start. Kama umemaliza, lazima uambiwe finish, usimame na simama. So sheria zilikuwa mzuri na nilizifuata.
Na japo alijizolea alama 213, anasema hayo ni mafanikio anayojivunia zaidi. Richard amewahimiza Wakenya kukumbatia elimu na pia ameiomba serikali kuwekeza katika elimu ya wazee.
Next year niingie form 1. Sasa hapo ndio sijapata vizuri kujua nikiwa na miaka yangu kama naweza ingia secondary ama kama watakataa nitasomea nje. Maybe nitatafuta mwalimu wangu cause wakubwa wa education walinielezea nikipata more than 10 people wanaweza nipea mwalimu.
Namsupport sana aendelee, hizo marks zenye alipata niliona ni mzuri, zitamsaidia kuendelea mbele. Na sasa akuwe serious sana ndo at least huko mbele apate marks mzuri. Hata mimi na plan kurudi nimngojee hiyo mwaka moja ya form 1, akifika form 2 tuendelee naye.
Mumbi Wambugu, Runinga ya K24 katika kaunti ya Nakuru.